Msanii Harmonize ameweza kutoa pongezi kwa Mwijaku baada ya kuzindua nyumba yake Kigamboni, ambayo kwa ujumla hiyo nyumba ya Mwijaku ina ghorofa moja ambayo anadai kwamba imetumia kama bilioni 1.3, ambapo Harmonize aliweza kufika kwenye hiyo nyumba kwenye uzinduzi huo, ambapo pia ilikuwa ni birthday ya Mwijaku kama mgeni rasmi, ndipo alipotoa pongezi zake kwa jitihada na juhudi ambazo anazionyesha Mwijaku kutokana na kazi zake anazozifanya, ikiwa ni pamoja na kazi ya uchawa, lakini pia kwa balozi wa makampuni mbalimbali. Harmonize aliweza kutoa pongezi hizo wakati alipofika na kulikagua nyumba hilo, kuzungukia maeneo mbalimbali ya nyumba hilo ambalo ni jumba kubwa ambalo ni zuri, ni la kisasa zaidi, ambapo Harmonize aliweza kutoa pongezi kwa Mwijaku kutokana na kualikwa kwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa nyumba hiyo, lakini pia kwa mgeni kwenye siku ya kuzaliwa ya Mwijaku ambapo nyumba hiyo iliweza kuzinduliwa. Huyo ni Harmonize.